Na matabibu kwenye hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wameangaziwa kwa kukosa kuaminika, hali iliyopelekea kifo cha mtoto wa umri wa miaka 2 ambaye rato ilikuwa imekwama kichwani mwake. Mamake mtoto huyo alisimulia kamati ya seneti juu ya afya jinsi ambavyo matabibu hao walimweka mtoto huyo akisubiri kwa masaa 17 akiwa na jembe hilo kichwani kwa sababu ya kukosa kulipa shilingi 20,000. Gichuki Wachira huyu hapa na taswira kamili.
Work plan for November 2022 and considered correspondence that was pending before the committee. And there any other business?
Kamati ya afya ya bunge la seneti imeanza kuchunguza hali iliyopelekea kifo cha mtoto wa umri wa miaka 2 katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambaye jembe la umma lilikuwa limekwama kichwani mwake. Kamati hiyo ikimsikiliza mamake mtoto huyo mvulana pale alipowasili kwenye hospitali hiyo ya kitaifa, huku akizidiwa na hisia, mamake mtoto huyo Judy Muthoni hangeweza kuzungumza vyema, ndiposa ikabidi asaidiwe na dadake Lucy Wambui. Kulingana na Lucy, kwanza kabisa walitafuta usaidizi kutoka kwa duka la dawa lililoko karibu na kwao kabla ya kuelekea katika hospitali ya Thika Level 5 ambako matabibu walichukua picha pekee na kumwelekeza mtoto huyo katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
Akafanyiwa scan, wakatuma hizo picha Kenyatta kwanza, wakauliza ama wataweza, wakasema ni sawa, tuende. Sasa wakatupea bili, akasema tukaenda sasa Kenyatta.
Mimi naona haya yote yamesababika sababu ya Thika level 5. Sababu level 5 hospitali kuu inatakiwa iwe na ICU. Level 5 inatakiwa ikuwe na neurosurgeon. Level 5 lazima ikuwe na madaktari wakuu.
Watatu hao waliwasili kwenye hospitali hiyo ya rufaa mwendo wa saa 12 jioni, na baada ya kujisajili kwa shilingi 1200 waliendelea kusubiri hadi saa 4 usiku, ndipo tabibu wa kwanza alifika kumwambia walipe shilingi 20,000 ili mtoto huyo ahudumiwe.
Yule daktari nilikuta huko alikuwa tu anapanguza meza, hata hakuangalia mwenye ameingia. Akanishautia, akaniambia, "We mama, enda ulipe pesa alafu ukuje." Nikamuuliza pesa gani, na hiyo karatasi haikuwa imeandikwa pesa. Nikarudi huko kwa kulipa pesa, nikamuuliza ni pesa gani inalipwa, akaniandikia hapo 20,500. Sasa nikamuuliza hii pesa yote unatoa wapi saa?
Na baada ya kukosa pesa za kulipa, mama huyo aliachwa usiku kucha akiwa amemshikilia mwanawe pamoja na jembe la umma lililokuwa limekwama kichwani. Dada yake aliwasimulia maseneta jinsi walivyokesha usiku wote wakiwa wamekalia viti vya plastiki na kutazama mtoto huyo akisumbuka kwa kiu cha maji na njaa.
Ilikuwa saa 2, tukakaa mpaka saa 4, tukawauliza kwani kumeendaje? Mtoto tumesikia anaenda saa 2, saa 4, saa 4, saa 5, saa 6. Kuulizia wakasema ati kumeingia emergency. Tukauliza kwani hii sio emergency ama ni juu hatuna pesa? Alikuwa anakuja hapo kitu saa 7, na hiyo saa 7 mtoto hata alikuwa anajinyorosha.
Masaa hayo yote mama amebeba mtoto wake na lile jembe bado liko kwenye kichwa. Kwa hivyo we mwenyewe unafikiria mama mwenyewe alikuwa hali gani, na dadake mama kwa wao kumwona mtoto yuko na uchungu. Mtoto ameomba chakula chochote, ameambiwa kwa sababu atapelekwa theater. Kwa hayo masaa yote hakupewa hata maji.
Evelyn Ogendo, mtaalamu wa serikali ambaye amekuwa akiwapatia ushauri na saha, anataka serikali kuchunguza upya mikakati ya utoaji huduma kwenye taasisi za afya za umma, akisema mikakati ya sasa ni ya kusikitisha.
Medics wale wako different departments wanafaa kujua kama tuseme niko na mtoto wangu mgonjwa, kuna mambo nyingi sana iko pale. Kwanza, mtoto wangu ni mgonjwa, anaogopa kama mtoto atapona ama hatapona, labda sina hela. Wao wenyewe wanafaa wawe suluhu kidogo, wasikuongeze shida juu ya shida nyingine, sababu mental and wellness is a real disease.
Gichuki Wachira, Darubini.